Santuri Joseph Mwenda almaarufu DJ Joe Mfalme amewachiliwa kutoka rumande baada ya kuzuiliwa kwa muda wa majuma mawili yaliyopita katika kesi inayomkabili ya kuhusika na kifo cha afisa mkurugenzi wa kitengo cha upelelezi wa jinai Felix Killian. Mahakama hii leo ikitoa uamuzi wake imesema kwamba mcheza santuri huyo na washtakiwa wenza watano wakiwemo maafisa watatu wa polisi watafanywa mashahidi wa serikali. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika barua iliyoandikwa Aprili 5 alitoa agizo kwa Alan Ochieng ambaye alikuwa mmoja wa washtakiwa katika shambulizi la Killian linalodaiwa kusababisha kifo chake, sasa atashtakiwa kwa mauaji. Tukio hilo limeripotiwa kutokea Texas Barbecue pale Kikuyu, kaunti ya Kiambu mwendo wa alfajiri mwezi uliopita. Watuhumiwa wengine akiwemo Eric Kariuki Gathua, Simon Wambugu Wanjiru, Khadija Abdiwako, Sami Cheruiyot Rotich na Agnes Kerubo, wote hao sasa watakuwa mashahidi wa serikali.
Yao imeisha, to put in plain language, yao imeisha. So whatever we had in court is that the prosecution intends to use them as witnesses. That is all we know.
The reason why we say that investigation should precede an arrest is so that you do not have people who are innocent, all right, being held in pretrial detention like what has happened to the DJ and the team, only for the same people who came and said they have evidence to now come and say these people should go home. This is a worry.